Mchele ni moja kati ya vyakula ambavyo Wakenya wengi wanapenda zaidi. Hata hivyo, wakulima wa mpunga wamekuwa na shida sihaba, na kwa sasa wengi wao wameamua kukodesha mashamba yao mradi wapate mapato lao kidogo. Shida hizi zinazowaandama ni pamoja na ongezeko la bei za pembejeo, magonjwa yanayoathiri mimea na bei ya chini ambayo huathiri kiwango cha mapato yao.
Ni ile mavuno tumekuja tukakosa kupata vizuri. Sasa watu waliona pesa mingi ndio wanaweza kalima, kwa sababu wataweka mbolea mingi ya kutosha.
Baadhi yao wanadai kuwa hali ya uchochole huwachochea kuuza mbolea inayosambazwa na serikali.
Mwingine utapata hata ana njaa nyumbani, badala ya kuweka fertilizer yote ndani, ingine atakata auzie mtu ili apate jinsi ya kujisaidia, kitu kama hiyo.
Fauka ya hayo, mbinu zinazotumika kwa asilimia kubwa katika ukuzaji wa mpunga ni za jadi. Mfano, wakulima bado hutambaa kwenye maji wakati wa kupanda mbegu za mipunga, kuwafurusha ndege kutoka kwenye shamba, na vile vile wakati wa mavuno wanatumia mbinu zizo hizo.
Sasa tulikuwa kama vingewezekana hivyo vitingatinga, sisi tulikuwa tunaomba kama vingekuja kwa wingi. Sisi tulikuwa tuko radhi, ninakakodisha kanifanyie kazi kuliko wakina hao mama.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya unyunyuzaji wa maji katika mashamba nchini Kenya, Bwana Gitonga Mugambi, suala hili pamoja na ukosefu wa mbinu za kusafirisha mchele katika maeneo mengine vile vile imedidimiza mapato.
The deficit is so much. So the issue is not the market. The issue is how do we distribute to the areas where we don't have the produce. And I believe as we move forward, we will be looking at how we do we enhance the rice milling facility.
Aidha, kauli yake mwenyekiti wa bodi hiyo Bwana Mudzo Nzili ni kuwa serikali iweze kusukumwa kidogo ili waweze kuongeza mgao wa fedha wa bodi hiyo.
The government's effort in enhancing food security will go a long way with the appreciation in addition of the funding.
Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka Bunyala, kaunti ya Busia, naitwa Kassim Mwalimu adinasi.